Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 12 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Kwa moyo mkunjufu nikukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mwigulu wa Tanzania waaminiwe kiuchumi, atakawapewe kazi waajiri wengine, akerwa masharti kubana wazawa. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Dira itazingatia yanayoendelea duniani, habari katika ukurasa wa 3. NMB ya kusanya bilioni 400 hati fungani ya jamii, habari katika ukurasa wa 7. Biashara Tanzania Kenya yafikia trilioni 1.8, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika mabomba yaiva ujenzi bomba la mafuta, michango maafa Hanang yafikia bilioni 4, habari katika ukurasa wa 4. NIDA yaita wenye vitambulisho serikali za mitaa, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kampuni ya China yatathmini biashara Tazara, habari katika ukurasa wa 4. EU yaipa Tanzania magari 29 kusimamia miradi ya umeme, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mafuta na gesi ya zua mgogoro, mataifa wanaharakati wavutana, COP 28 wataka vidhibitiwe. Petroli diesel ni chanzo cha carbon methane ambazo huchafua mazingira. Gesi licha ya kutajwa kuwa safi, nayo yatakiwa kuwekwa katika udhibiti. Makaa ya mawe, nishati hii ni miongoni mwa zinazozalisha carbon kwa kiwango kikubwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Viwanda bubu chanzo kuzagaa bidhaa bandia, habari katika ukurasa wa 2. Dr. Mpango anavyorejesha mjadala kifo cha Magufuli, habari katika ukurasa wa 17. Gazeti hili limeandika jamii bonde ya kusanya bilioni 400 yaingiza DSE, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Simulizi kutoka mahakamani, tulihaidiwa milioni 17 kila mmoja, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mahakama kumaliza ubishi kesi ya kina Mdee Chadema, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika Nisha mtoto wa Nabii Jodevi aliacha simanzi, chanzo cha kifo cha mtayarishaji wa video za muziki wa kizazi kipya Nick Devi maarufu kama Nisha kimeibua utata kutokana na kile kinachodaiwa kuwa. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Rufaa ya mponza Brazil atua jela maisha, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Moshi, Waswahili wanasema siku ya kufanyani miti yote huteleza. Hiki ndicho kilichomkuta raia wa Brazil Joao de Oliveira ambaye alikata rufaa kupinga kifungo cha miaka 30 jela. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Mwananchi usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele, wahalifu kikangoni mikoa 4 nchini, serikali yakamilisha miradi yote ya kiusalama, matumizi ya takwimu za sensa kutumika kuwabaini watu wanaofanya uhalifu, habari katika ukurasa wa 4. Mamlaka dawa ya kulevya yajitosa maafa ya Hanang, habari katika ukurasa wa 4. Ziara ya wajumbe bodi NHC kwa ZHC yageuka neema, habari katika ukurasa wa 4. Miili waliofariki yabaki 89, misaada yamiminika, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika wafanyabiashara Kariakoo watoa milioni 60 za maafa, habari katika ukurasa wa 4. Shilingi bilioni 400 za kusanywa NMB jamii bonde zawekwa sokoni DSE. Israel yakanusha kutaka kuhamishia Misri wakazi wa Gaza, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika hatukati tamaa kuondoa Tanzania kwenye athari za matumizi ya tumbako, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali ya kiri vipuri feki vimetapakaa, vifaa vya umeme navyo majanga, habari katika ukurasa wa 2. Wadau taarifa sahihi zitamaliza uzushi afya za viongozi nchini, habari katika ukurasa wa 2. Sensa mwaka 2022 ilivyoepusha udanganyifu fidia maafa ya Katish, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili.
Lakini pia gazeti hili limeandika yaliyomo hofu barafu kutoweka mlima Kilimanjaro 2050, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mabomba 5,000 yatua ujenzi wa bomba la mafuta sasa kuanza rasmi. NMB yakusanya mtaji wa bilioni 400 mkopo kina mama miradi mazingira, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. WHO yaisihi Israel kujali binadamu anayeumwa vitani Gaza, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Osimhen na dada yake wanasoka bora Afrika, habari katika ukurasa wa 21. Yanga yatangaza vita kali ya pointi 18, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mpango bado hajasema. Shibuda adai amejibu kimafumbo, amebaki na siri nzito moyoni. Wengine wasema ametibua mipango ya waliomzushia kifo, habari katika ukurasa wa pili. Jaji mkuu ang'aka abana watendaji wa mahakama kuepusha machafuko nchini, akemea tabia sugu ya wateja wenye masharti, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mzabuni ya atua kwa Majaliwa, ripoti ya mkaguzi wa ndani ya baini madudu yote, DC Liwale azungukwa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Vitisho vya mapanga vyatua polisi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika watu wawili wadaiwa kujinyonga kwa mpigo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jamii Bondi ya kusanya bilioni 400, watu bilioni 2 wakosa haki za kibinadamu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema Jumatano ya leo. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni dira ya taifa gumzo nchini, wadau mbalimbali wa maendeleo wakiwemo diaspora, sekta binafsi, wanasiasa waeleza matarajio makubwa kuhusu mchakato wa upatikanaji maoni. Waziri Profesa Mkumbo asema dira hiyo ya mwaka 2050 imezingatia ushirikishwaji wa makundi yote, lengo ni kuhakikisha kila mmoja apate fursa. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kinana afunguka kuhusu kuinua pato la mwananchi, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Misaada yaendelea kutolewa Hanang, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kishindo cha NMB chaweka rekodi ya makusanyo bilioni 400. Kikosi kazi maalum chaondoa watoto 2000 waishio mitaani, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Maporomoko ya ardhi ya ua 15 DRC, SMZ yavalia njuga kesi ya udhalilishaji, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia atoa neno uhuru wa Kenya, apongeza ushirikiano wenye tija, awakilishwa na Dr. Mwinyi, habari katika ukurasa wa 3. Dira ya maendeleo ya boresha pato la mwananchi CCM ni mkakati wa Rais Dr. Samia, habari katika ukurasa wa 3. Mchakato wa uongozi CCM kuanza Julai 2025, habari katika ukurasa wa 2. NIDA kuanza kugawa vitambulisho vya taifa, mikoa inayohusika ni Dar na Mbeya, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Wivu waua mke mume Morogoro, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Matokeo utafiti wa saratani uwaiva, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Waadventista wa Sabato watoa shilingi bilioni 22.5 maafa Hanang, habari katika ukurasa wa 4. EU yatoa magari 21 kuimarisha miradi ya nishati vijijini, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Lenyewe limeandika Soa akubali kusaini Yanga, azungumza na Mwanaspoti, awapa sharti moja, habari katika ukurasa wa 2. Benchika pata watatu Simba Sports Club, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Ihefu yawapotezea makocha 100, Sila aingia anga za yao, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ubishi wa mzee wa Kaliua kwa chama, kocha ni muongo, habari katika ukurasa wa 12. Rais wa klabu aliyempiga mwamuzi akamatwa. Beki United arejea kutuliza hofu, habari katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika UEFA leo Jumatano ni Newcastle versus AC Milan, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku. Ninalo gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano ya leo ni kisa robo fainali CAF, Benchika agenukisha Simba kuanza na Kagera Sugar, afuta mapumziko, atangaza balaa kambini Simba versus Kagera ni Ijumaa saa 10 kamili jioni. Max Nzengeli atoa tamko jipya Yanga, Gamondi sasa atuache kitu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waarabu wamfuata beki Simba, wamwandalia mshahara wa shilingi milioni 62 kwa mwezi. Pacome akutana na ufalme wa Mayele Yanga, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwamuzi achezea kichapo ligi yasimamishwa Uturuki. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Jumatano ya leo. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa nyuma wa gazeti ya Habari Leo umeandika Simba Queens yaandika historia ya habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. ATCL yampeleka Miss Tanzania India. Maxime aikamia Simba, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mzee Jangala atoa wito kwa mfumo wa utamaduni, habari katika ukurasa wa 21. Osimhen Oshoala watamba tuzo CAF, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.